Well, I say for the last time, for the Kalasha. Wonders tundunani tusitoke tumdagla kalamba down. Wonders tunduna. Bwana nahitaji studio. Mfanye kitanda yangu imekuwa studio bwana. Now guys, we're supposed to shoot Check My Cheque podcast. Ya kina Jasper na Skylark, Pablo, Swalin. Now due to unavoidable circumstances, maandamano ndio hiyo imetokea, so hatuwezi patana. Maandamano ni ya hii fuel nini? Fuel nasema nini guy? Fuel price. Actually ni unavoidable circumstances, ama ni avoidable circumstances vile tu sasa gava imeamua tu kutufanyia ile kitu yani. Yeah, so hatuwezi shoot, so ndapea tu footage huko nje, mcheki cheki tu venye kuna kaka. Actually si huko nje, ni rooftop. Mimi leo si feel tu kutoka nje. Na feel nikaa nishachoka na maandamano sasa. Na feel tu yani hatufai kuandamana tena as a nation. Hatufai kuandamana ati hiyo kutoka kwa barabara ati oh tumeenda oh kuchachisha kwa ma street nini nini kusumbuana na magoons wamelipwa. Hatufai kufanya hivyo. Unaona tu venye tu matatu kwa zimefanya tu zikasema no transportation. Tukaa hiyo sasa. Tukaa tu kwa nyumba tu. No movement. I feel that's the maandamano tunafaa kuwa nayo saa hii. Hii kukimbia kwa street, watu as long as uko na kura, kama hujachukua kura enda kwa chief. Kwa hizi kwa street ndio saa ziliisha, but kwa chief ukienda kwa chief unachukua tu kura. Unachukua kura, andamana na kura yako. Juu sioni venye tu point ati fuel price kupanda kutoka tu 2022 mpaka saa hii inapanda na karibu 100. Yani god damn it, kwani hii gava inataka aje na sisi? Juu hata kama utasema hapo ati oh huwezi complain juu huna gari. Wewe tujue fuel price ikipanda kila kitu yani like lazima itaku affect. Hata ukuwe nani, hata uko na kuna wewe ni skater, uko na baiskeli, it doesn't matter, lazima itakupata. Fuel price lazima itakupata juu hata hizo vitu tunatumia kama mboga, nyanya, hizo vitu zote unaendea, si zinakujanga na transport. So kutoka huko ushago, kutoka huko kwa shamba. So lazima zitapanda price pia hizo vitu zingine zote, yani cooking oil, everything itapanda tu yani. I think tukishoot on the next episode we will talk about this sema tu shitty government, because now I don't know what's not, I don't know ni sijui nini yenye sijui ni doo gani hiyo wanataka hii yenye bado hawajapata kutoka 2022. Na si ati nikaa akili inakuanga nikaa tu ni government yote tu inakuanga hivyo. Hata time ya Uhuru pia kwa time mafuta ilipotea, watu wakaanza kusumbuka, magari zimesimama katikati ya barabara, ati ya petrol station hazina mafuta. I don't know, mimi sijui. Hakuna mzuri. But election I guess tunafaa tu tutafute. Already tushajua mtu wa kutoa. Already ushajua MP wako wa kutoa, sasa unangoja sasa kukam. Magavana already tunajua wa kutoa, so tunangoja wa kukam. Hii government ni upuzi. Ni upuzi tu honestly. So nataka yeye nionyeshe tu pale hivyo footage ya hapa rooftop. Mcheki cheki tu huku Kahawa West kuna kaa juu okay, mimi nakaa Kahawa West. Muone tu vile Kahawa West kuna kaa. Podcast sasa ni hiyo. Sasa hii ndio podcast guys. Very short, very nini. Nakumbuka kuna time fulani hapo hivyo. Hii story tunapatia kishatoka rooftop. Kishatoka rooftop guys. Shukran sana, subscribe tafadhali. Hatuna mambo mengi leo. Subscribe. Leo nashikilia leo ile siku ya kushikilia mbogi. Leo mimi ndo nashikilia mbogi. I'm taking one for the mbogi. Mbogi yangu si unasikia sasa tuko mbali. Kila msee ako trapped tu place yako. Juu siku hizi hata maandamano si genuine. Magoons tu, magoons ndo wengi. So yeah, it is what it is. Pia kubali. Tunangoja sasa tuone hii fuel price itafika hadi ngapi? Au tutarudisha ngapi? Hizo wanatoa ujinga ile design wanapandisha na Wanapandisha 100% then wanashukisha 80, wanataka tu appraise. Wallahi. Ametusaidia sana. Yaani kitu from mseme tu, yani anything, tuseme tutumie kitu yote. Kwa sababu umezoea kutumia na 70 bob, sasa ni kuuzia 120, ucomplain nikurudishia 140, then uanze kutusi uanze kunisifu, uanze kunisifu, uanze kunisifu. Yo, that's bullshit, man. Tuko past that, man. Government kubeba ujinga, sisi watu wajinga. Wazazi wetu ndio walikuwa na bango hiyo stuff. Sijui kama venye wako na nguvu ya kutoka kwa streets. Wazazi wetu, lakini sasa hii bro, nishasoma kuhusu Kenga, nimeshasoma everything. Nishasoma kuhusu inheritance msee, unataka kuniambia nini? Najua everything about corruption. I know how this games works. Even though not in deep state type of shit. But yo, hii si generation mko mnatawala yani. Hii si hiyo generation. Sasa tuko on kaa ghasia. Tunajua hizo games wanataka kutuchezea yani. Tushachoka nazo. Tunapandisha kitu na 50% tunataka ku ai. Tunayo rooftop guys.
Eh?
Watu wanachukuliwa cess bwana. Sasa kama ule unaona mpaka wanachukua, mpaka wanapea mtu change.
Ndio hadi change. Eh, ni kali.
Sasa mwananchi anaumiza tu mwananchi mwenzake. Si tuangalie bei ya mafuta. Tuangalie bei ya mafuta. Sasa angalia pale kuna gari.
Acha uone.
Ule mpaka asomeshwe tu from a distance. Huyu anatoa 100.
Lazima watoke kitu.
Huyu lazima atoe 100. Huyu sasa huyu anatoa pesa mingi. Wallahi. Cheki.
Ah, si ni hatari.
Wamekuwa polisi wa traffic yani, wanafunga barabara yani.
Badala
Hakuna kupita. Sasa angalia unaona boys.
leo leo ndo wako traffic.
Wale boys kuna amekaa sana kwani ana change. Aya, cheki mpaka mamori, yani mpaka mamori wao. Ukipita hapa hivi, cheki hata kama umevaa kaa goon.
Ah, aya,
Cheki huyo.
Kamata. Na huwa ameongea peke yake.
Cheki huyo shainua mkono. Sina do guys.
one time. Ni one time lakini
Sina ati what wewe leta. Tunajua tunasema one time lakini acha kitu bro.
lakini eh,
Heri huko kwa senke, si tuko mguu.
eh,
Cheki walai, watu wanachukuliwa do. Like simama, simama bro.
eh, eh, kitu ni one time lakini
Cheki naona msaraundi wengi yani. Guy.
Sasa anapea mtu mmoja.
Hata kama mtu mmoja sasa kila mtu ako na yake.
Ai, wa.
Huyo alikuwa ashalipa sasa huyo. Yaani polisi wa traffic wako hapa. Leo watu wa nduthi, unajua wa traffic watu wa nduthi waitishaga do. Leo anakapitia.
eh, leo na cappuccino ni mbaya.
Lakini mambao mbao tu, mbao mbao si mingi. Lakini kuko safe kama ule demo anapita pale. Cheki mpaka anavuta, wewe unaenda wapi? Cheki wewe, hiyo ujinga acha.
Ai, kagari kame.
Cheki wanachukua ufunguo. Wanachukua key. Ukisumbua pia wanakuzozea. Kai. Cheki wale.
Pita na yeye.
Wamechukua yenye anachukua. Ukisumbua akupei change. Huyo boys yale kama apatiwa change. I guess hiyo pesa watagawana.
Hmm? Utagawana.
Ajua hiyo pesa ni mingi. Oi, pale kuna mtu wa gari pale. Oi.
Ah, huyo ni wa punch.
Ai.
Ah,
Huyo. Ile pickup haijapita through, si ndio?
ilishapita.
Ilipitia wapi pale pajafunguliwa?
Wapi?
Pale.
Zinapita kuna vile ina nini? Wameacha space.
Sasa huyo anapeana ganji mingi huyo.
Hmm?
Pia anapeana ganji kibao. Huyo bado hiyo gari imereleasiwa kwenda. Oh, kuna venye wanafungua.
Kuna barabara gari inaweza pita, sasa miaka ipite sasa ni kidogo,
Oh, ni tu sasa. Oh.
Huwa amepeana pesa nyingi.
lazima watoe.
Obvious huyo.
Ama gari yake iko chini.
Ukiona na kupiga escort kubwa hivyo. Haya, leta yako, leta yako.
Aya, bosi uko sawa, tumeshukuru, tumeshukuru. Ai,
Amesimamishwa.
Huyo hajatoa.
ni kama hako iko imetosha.
Huyo.
Eh, eh, eh.
Nika kila mtu anataka chwani yake sasa. Mayuto wako njaa, fuck man. Sasa huyu baka huyu sasa. Ai ai ai.
Usikuwa unabeba mtu mnono unasema una pesa. Cheki tu.
Si huku lazima
Mpaka customer ndo analipa. Cheki, cheki, cheki ule apera do kibao. Cheki watu wanaingania. Cheki ule apera do kibao. Cheki hadi wanataka kupigana.
Hiyo lazima ni mingi.
Acha ujinga.
Hiyo lazima ni mingi.
Cheki. Wewe acha kututoka wewe.
Hiyo lazima ni mingi hiyo.
Hiyo ni kibao hiyo. Leta change. Na watamchai ati hapana bro. Sasa ai, acha nibaki na 30. Kai kai kai.
Hao sahii wametafuta pesa hao.
Hapa hivi wako kichele. Hawa wako do. Hali si hali, Kahawa West bwana. Mayutu wako njaa, wako idle. Ama sasa hata sisi tuende pale sasa.
Mm.
Kai.
Hapo unafaa unavaa kioo.
Lakini hii kitu ni funny design.
Eh?
Kutoka 2022 mafuta yapanda na 160, yapanda na 60 bob yani.
Eh, 60 bob.
Cheki cheki wanapiga nduru mbali. Wewe. Ile ujinga.
Si kuna njia ingine ya kupitia hapa ya huku ukitaka kwenda west kuna hiyo ingine.
Wapi? Kuna barabara ingine?
Eh, unaendanga huku.
Oi, bado na mama ameshuka. Basi polisi wakamu.
Oh, yakikam utaona.
Lakini sasa wanakaa mkudu, juu sasa hata wao wamezoea kuchukua hongo kwa barabara. Sasa
Lakini hao jamani kama vile wako na kuna leadership fulani.
nani?
Wako na ka uongozi fulani.
Hapa hivi hapa kuna kitu amepanga. Juu yule boys akona black na white pale.
Huyo ndo anajua kuwapanga.
Huyu ndo anawapanga. Huyu boys akona kofia ya white na toja ragged na denim.
Unaona? Awarudishe nyuma. Arudishe. Ache kiherehere.
Huyo ndo anawapanga I guess. Huyo ndo atawagawa kichele. Juu huyo ndo anachukua zote na wengine wakichukua anawaitisha machange.
Eh.
I guess ule ndo leader wa goon. Cheki pia huko. Sasa hii pesa iendi kwa angalau gava leo ikuli. Leo gava inaona kaa.
Ndio gava inakaukiwa.
Leo gava inaona watu wakichukua pesa kwa barabara na wana uniform nasikia kaa ina chizi.
Ah, imagine.
Fuel price haiwezi panda hivyo lakini. Fuel price haiwezi panda hivyo.
Mafuta imepanda.
Sasa unasema mafuta ipanda kwa wewe ni mdogo, unajua nini sasa?
Mi najua mafuta imepanda, mi naochini.
How is it affecting you? Inaitwa na simu ya mama. So unasikia anaambia ujinga mwache. Wewe ndio leader wa goon. Oi, simama, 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 simama. Ndio hiyo leader. Ndio hiyo leader. Au alikuwa ashalipa. Unasikia mpaka anasema watu wafunguliwe barabara. Watu pita kama umeinua kidole moja juu. Taki ujinga, tata pesa.
Eh, lakini by the way maandamano ni kali.
Eh.
Eh, si ati watu wako kwa street ati kama ile ya nini ya finance bill, lakini kila kitu imesimama.
Aje? Bebe, Kila kitu imesimama tu yani. Inua kidole lakini pesa lazima, pesa.
Eh?
Inua kidole lakini eka pesa.
Hmm?
Kidole utainua ndio hatukatai. Lakini pesa
Mm.
bebe vitu hazi happen. Watu yuko kwa streets, tuko tu huko hivi kwa rooftop tuna record.
Hauwezi toka.
Hawezi toka. Watu wachukue kura. Hii ujinga tuache. Wewe inua kidole lakini wewe mtu kauba.
Ni mbaya, ni mbaya.
Hata juu mnaona. Hata juu mmecheki sasa. Mayouth wanafunga barabara, wanakuwa watu wa traffic sasa. Mayouth wamegeuka kuwa watu wa traffic, man. Bila kushow yani umecheki wenye youth ni wako idle yani, hakuna jobs huku nje. Sisi watu jobless tuko wengi bana. Tuko wengi bana. Umecheki tu yani beba youth wanasimamisha manduthi yani, leta leta kitu, leta kitu, leta kitu, wanaweka kwa mfuko. Ya niko sure by the time ifike sasa ngapi? What is the time? Before ifike masaa 5, masaa 6 huko. Oh. Itakuwa sasa ni hii itakuwa ni robbery. Wewe una hata si cha mbao, unajua kama vingine tu hapo wewe tulia, sijui kama nitapiga footage ya 6 mcheki muone. Sijui. So hii episode hii it will air on Thursday. Umeona wema youth wako njaa yani, umecheki wema youth wako njaa. Alafu there is something about the police. Okay, sijui kama ni polisi mnakuwa mmepatiwa order use excessive force. I don't know. Sijui kama ni order ama okay, najua mnaweza kuwa mmepatiwa order. Are you supposed to follow the order to that much detail? Point ya wewe mbona watumia bullets kwa fuel price yani, unajua? Say I don't know. Okay, hiyo ni wizi wanafanya. Juu. Okay, ni wizi aje na ni hivyo ndo polisi wamekuwa wakifanya daily. So mwananchi, sisi mwananchi bila uniform wakichukua hongo pale kwa barabara inakuwa ni crime, but mapolisi wetu ma traffic police wetu wakichukua yao si crime. Ni deep man, deep man. It's the hii conversation tutakuwa na very full conversation about this whole stuff. Yani mpate pia idea, mpate idea kila msee, mpate idea kina Jasper, kina Skylark. Tupate hata niweze kuji express more. Sina hata siwezi unajua nikikaa peke yangu hapa hivi na feel kama siwezi bonga sana juu. Siwezi bonga sana, mimi hubonga. Na feel siwezi, sina msee ya ku attack yani, na feel tu yani sina tu hiyo saa yake yani. Kwanza leo especially tu venye nimeboeka hivyo hatuja shoot. I don't like skipping my shoot day juu I'm the one who believe in consistency. Hata kaa hivi hii niko sure hii maybe nitapata sasa maybe views tu za kipuzipuzi. Mimi si huwa I believe in consistency. Hata kama nitapata views za kitoto. Najua siku moja tu yani mtoto hajaia comment section tu yani kusema tu something. That's what I believe. So I believe in consistency. I believe in discipline. So hivi venye nasikia tu siwezi shoot leo. But today I was supposed to shoot two things, IRL and podcast. So nilikuwa nasikia jishajipanga yote fiti man. Alafu nasikia tu yani saa jana usiku nasikia tu man hakuna gari, hakuna, kutakuwa na maandamano. I thought it would be hiyo ujinga tu normal, then kutakuwa na magari. Naamka asubuhi napata what the fuck, magoso wamejaa kwa barabara. Nikasema hey, hii hakuna haja ni risk tu equipments juu ya shoot, naweza shoot tu niko kwa nyumba. So nikasema acha tu ni shoot hii. Yeah man, yeah man, it's hard, it's tough huku nje yani, it's tough yani. Mayouth wana fuck man, mayouth huku nje man wako njaa, hawana job. Okay, gava inafaa kufanya aje ndo kuwa na job? Unajua kile kitu pia sielewi. Unajua kuna zile course nilikuwa nafikirianga hata kusoma hata ikosa job, but nime interact na msee hapo hivyo rooftop ananiambia alisomea pharmacist. Pia to pharmacist hakuna kazi ati pia yani you need money ndio usome, then you need money to buy job, then kwa hiyo job utakuwa juu sasa hiyo pesa itoshi, obvious ukiwa employee hiyo pesa itoshi, inabidi uchukue loan ndio survive. What the fuck?
Kwani tuko nchi gani hiyo wadau? Kwani tuko nchi gani? Like the question is, Kenya itairudi normal? Kenya itairudi form? Itairudi form yani? Hizi debts zote zitailipwa? And how? Kenya itairudi normal yani? Kenya itairudi ile place mwananchi tu yote anaweza afford tu food, yani anaweza afford tu yani kitu kula, yani anaweza afford tu yani something, anaweza afford tu yani. Hiyo ka Uganda, hiyo Uganda, the reason as why they don't go to maandamano and start type of shit ni huko kwao kuna food. Wa Uganda huko kwao nasikianga okay, sijui nasikianga Uganda huko kwao there's plenty of food, yani watu hawana njaa. Juu sasa njaa inafanyaga msee anakuwa triggered yani. Hata times time umesota unajipatanga unasikia kujituma, unasikia tu yani unasikia tu kujituma tu in different activities, unasikia tu kujituma time umesota yani. Time uko njaa yani unasikia tu uko na anger, na hii anger ndio watu kwa streets. So like, is there a place tutakuja tufike point ka hiyo? Juu sasa hizi kuna inflation of stuff. Huwezi nunua nyanya ati 270, ati 260. Hiyo ni sasa niseme aje? Hiyo man mmehike vitu sana. Dawa itakuja kufika so tatu, acha niwaambie, mtakuja kufikia mko ma Tanzania huko ma Rwanda. Haki ya nani? Mtakuja kununua mkate so tatu mtashangaa. Guys, that is Check My Cheque podcast. Acheni sasa nikafungia hapo. Yeah, mtaicheki Thursday. Adi.